Shamte na Ndauka, macho yamewaka ghafla, mjomba na mpwa wake maneno yameruka, reka tupya kabari kumetibuka.
Odi. Odi, odi.
Karibu.
Asante mama.
Oh, mwanangu huyo. Vipi marhaba, kwema?
Shikamoo. Kwema tu za siku.
Njema za kwako?
Ah, salama tu.
Ngoja kwanza nilete kitu. Karibu mwanangu.
Ah, shukrani mama. Naona ulikuwa unatoka au?
Hata nilikuwa ndani tu na shughuli zangu.
Ndio.
Karibu mwanangu.
Ah, shukrani sana mama.
Kwema huko ulikotoka?
Ah, mama, nyumbani sio kwema.
Nini tena mwanangu?
Sio kwema kwa sababu nina majanga mawili.
Vipi shemu?
Safi.
Niambie shemeji yangu. Najua shemu kuna kitu nadhani umekigundua. Kwa hiyo naomba unistiri shemeji yangu. Ulichokiona pale naomba iwe siri yako.
Yaani ndo naamini ule msemo unasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hivi hujui unachokifanya wewe ni uuaji?
Najua shemu, ila kutokana na hali yangu shemu, ni lazima iwe hivyo. Kwa hiyo hakuna msaada mwingine zaidi yako wewe. Naomba unisaidie shemeji yangu.
Nisikilize. Yaani zile ngoma mbili ninavyozijua
Nimeibiwa ndani 500,000. Na aliyechukua mpaka sasa hivi sijui ni nani. Jambo la pili, Fatuma nyumbani ametoroka, ameondoka. Kweli ameondoka kiasi kwamba mimi mwenyewe sijui kitu au sababu iliyofanya yule Fatuma aondoke nyumbani kwangu. Hivi unavyoniona nimemtafuta huko, nikaona bora nije hapa nyumbani ili mradi nije kukupa huo ujumbe, kama kuna lolote la kufanya basi tufanye. Ndio hayo majanga yangu mimi mama.
Fatuma alikuja jana hapa hea hea. Namuuliza analia, hakuna chochote alichoniambia.
Hakuna tatizo lolote mimi na Fatuma. Kwanza ninachoshangaa Fatuma kuja huku hea hea, kwa sababu mimi mwenyewe hajanipa taarifa. Kama anaondoka pale nyumbani hajanipa, yani sijui chochote.
Sasa kungekuwa kuna shida mwanangu, Fatuma angekuja analia. Ngoja tumuite. Fatuma, njoo mwanangu. Unaona tena makubwa. Fatuma. Nakuita mwanangu. Mwenzako kaja na malalamiko hapa mwanangu. Anasema fedha zimeibiwa ndani. Na wewe jana unakuja hapa unalia mwanangu. Nakuuliza nini kimetokea nyumbani husemi. Hebu niambie mwanangu imekuwaje?
zikikutana siku patakuwa hapatoshi. Kwa sababu Tati namjua mwenyewe na Zai namjua vizuri sana. Siku akija kugundua kwamba wanashare bwana mmoja, kaka, hivi utaiweka wapi sura yako wewe? Nadhani usiku patakuwa hapatoshi.
Shemu, mjini mchezo pesa, sawa? Naomba unistiri kwa ile. Shemu, tutakula wote.
Una maana gani unasema tutakula wote?
Shemu, wewe mkubwa, nimeongea kikubwa. Kwa hiyo nadhani kikwambia tutakula wote kwa sababu mimi maisha yangu nategemea wale. Kwa hiyo nitakachokipata kule tutakula wote. Naomba unistiri kwa ile.
Hapa mchezo pesa tu. Wewe niletee pesa, ni kila kitu nakifanya taratibu. Hamna mtu atakayejua chochote.
Kweli shangazi, mimi hizo pesa nimechukua. Na katika kuchukua hizo pesa nilijua kabisa hapa nyumbani lazima atakuja. Hizo pesa zipo shangazi, sijatumia shilingi 100. Na sababu ya kuchukua zile pesa kwa sababu mwenzangu ameniletea mke mwenzangu pale nyumbani.
Mke mwenzako?
Ndio.
Mbona makubwa tena?
Kwa ndio hivyo shangazi. Kwa hiyo mimi alivyomleta yule mke mwenzangu, yani nimemuitikia tu kumridhisha yeye, lakini kusema kweli mimi sijaridhia.
Lakini mwanangu, ndio uondoke na fedha za watu. Kwani alikufukuza?
Hapana.
Mligombana?
Hapana.
Kilichokukimbia?
Shangazi, siwezi kuwa na mke mwenza.
Mwanangu, umeyasikia hayo mambo?
Ndio mama. Mama, niwe mkweli. Mimi nyumbani namiliki kweli wanawake wawili.
Mke huyo toka lini?
Wanawake wawili. Sisi mama ni Waislamu.
Na imani kwamba nakuamini sana shemeji yangu. Na Na kuamini unaweza kunifichia siri yangu. Kwa hiyo sihitaji yani wagundue kitu chochote wale. Na kazi hii nadhani unaiweza.
Haina shida.
Okay.
Tukienda ndani ya makubaliano, hakuna kitu kinachotokea.
Usijali shemeji pale.
Ila ukizingua, ukizingua na kuzingua. Haina shida.
Jomba na kwa wakimta wote umesimama. Kivumbi Uswahilini, Kivumbi Uswahilini.
Sisi Waislamu tunaruhusiwa wanawake wanne. Huyo ndio kwanza, wa pili. Na bahati nzuri yeye mwenyewe kama mke mkubwa nilimtambulisha na akasikia,
Ni kweli mwanangu, lakini ulimpa taarifa?
nilimpa taarifa.
Sasa iweje ameondoka nyumbani, amechukua fedha na ameondoka kama ulimtaarifu?
Hicho ndio kitu ambacho mimi mwenyewe nimeshangaa, lakini sio kwamba simpendi Fatuma, anampenda mama. Mimi ninavyokuambia, huyu mwenyewe anajua kila kitu, mimi ninavyompenda Fatuma. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote, mimi naamini angeniambia kwanza mimi kabla kukufikishia wewe au kufanya maamuzi ya kuondoka. Sasa kaondoka.
Shangazi, mimi sijapewa taarifa yoyote kama nataka kuongeza mke mwingine.
Mm.
Ila tu ilikuja, yani jinsi alivyo mazingira alivyokuja nayo yule mwanangu, mimi mwenyewe nilishangaa.
Mm.
Ila kwa sababu ni mume wangu nampenda, nimeona tu nimkubalie.
Sasa wanangu, ili jambo hili nalo kizungumkuti, lakini mwanangu nikushauri, haya ni maisha na huyu ni mume wako, tena mume wako wa ndoa. Sasa unachotakiwa kwamba ni umsikilize mume wako na usichukue kitu bila kumwambia mume wako. Ninachokusii mwanangu, kwa sababu mume wako anakupenda, patana na mume wako mwende mkaishi. Unasikia mwanangu?
Lakini shangazi, hapo kuna ugumu. Tena mke mwenza.
Ugumu wa nini mwanangu? Sawa, kwenye dini yetu ya Islamu inaruhusu hivyo, na kama alikupa taarifa mwanangu, sikuona sababu, kwa sababu hajakufukuza au hujakosa chochote, eh? Na unawezaje kuchukua vitu vya bila kumshirikisha mume wako? Hiyo ni kosa mwanangu, umelifanya lingine na kuondoka nyumbani bila taarifa. Patana na mwenzako, urudi kwa mume wako.
Basi sawa shangazi, nimekuelewa.
Mama, mimi nashukuru sana.
Mm.
Ehe, kama ningekuwa na dukuduku lingine ningekwambia, lakini kikubwa ni hayo. Mimi Fatuma nampenda na yeye mwenyewe anajua.
Mm.
Toka tunaanza mama, sina godoro, tunalala chini kwenye mkeka, niko na Fatuma. Leo Fatuma ananiacha kisa mke mwenza, na yeye ni mwanamke mkubwa ndani ya nyumba.
Mm. Lakini tunajua mwanangu, sisi wanawake tunaumia, hatupendi mambo ya wake wenza, tunaumia.
Kweli.
Lakini sasa mwanangu, nakusihi mkaishi kwa amani, umsamehe kwa kitu ambacho amekifanya, msamehe mwanangu Fatuma.
Sasa haina shida mama.
Amen.
Bifeti, nisamehe yaishe bwana,
Haya,
kwa kudeka basi huyu.
kideke au hutaki?
Kamwandalie mwenzio basi hata chakula kidogo.
Ah, mimi bwana mama niko hapa nyumbani kweli.
Mwanangu, tushapika bwana, tule hapa, si nyumbani mwanangu.
Nisikie. Mimi ningekuwa na njaa hapa mimi nyumbani, ningekuja mwenyewe nikimtetea kidogo dogo, nikamwambia mama basi pika, siku nyingine nitakuja tutakula.
Mm. Mm.
Wewe Fatuma wewe.
Ai.
Ah, basi.
Mimi nitachumaje kwako?
Inabidi yeye usimamie kweli
Yaani, ya, mimi nataka nisimamie.
vizuri.
Nitasimamia vijana vizuri bila sababu.
Eh, yaani mazingira yako vizuri.
Sasa huu ukumbi kama huu kweli na hivi bei ili sio sasa hivi nitalishikilia kidete mwenyewe. Sawa.
Eh,
Yaani nitafanya maamuzi mimi mwenyewe. Au unasemaje?
utakuwa umefanya vizuri
Kwa sababu yani huoni ofisi inafungwa kama hivi kweli? Eh?
wewe mwenyewe, lakini si unaona
Ah, ndio maana kwamba ile zoezi nalifanyia kazi mwenyewe sawa. Eh,
ile mimi muda mwingine naacha tu, sababu tunajua mimi sio ofisi yangu sio moja.
hata kama una ofisi nyingi, huwezi ukafunga ofisi kama hivi bei.
Bosi,
Mhm.
naona unafanya utalii kidogo.
Eh, wewe si unanizingua mpaka nafunga ofisi nini?
Ah, blaza.
Ah, blaza.
Vipi?
Shwari vipi?
Poa kama kawa?
Naona upo.
Fresh.
Wewe, huyu ndio shemeji yako naikwambia kila siku umjue umjue huyu hapa.
Ah, shemeji. Mambo vipi shemeji? Ah, shemeji.
Shwari vipi?
Sana mkono shemeji yangu.
Vipi?
Ah, fresh mwanangu, poa. Sasa babe. Kwa tunafanyaje?
Ah, ko ndo mna nanili na shemeji eh? Sawa. Mimi ngoja niwaache bwana. Sasa blaza, shemeji.
Poa.
Poa bwana.
Wewe naye ueleweki wewe.
Babe. Unaletea vituko gani?
Ah, sio vituko wewe, huyu analeteaga watu.
Watu wa nini?
Ni watu wanaosimamia hapa wanaofanya kazi.
Babe, unataka kunipanda kichwani, si ndio?
Nimekuwa mpenzi wangu kwa nini?
Kweli ni nani sasa? Ni rafiki yako ni nani? Mbona sielewi?
Jamani, huyu ndo anayenitafutiaga vijana.
Anakutafutaga vijana.
Eh, vijana wanaosimamia hapa.
Okay.
Mbona kama umekuwa huko sawa?
Hamna, sijisikii poa yani, kuna kitu yani kinanivuruga sana.
Watu bwana, usiwe hivyo.
Sijisikii vizuri kabisa yani.
Bwana,
Kichwa kinagonga yani.
tuondoke.
Unaweza kaniacha nikapumzika kidogo?
Sio tuondoke basi tukapumzike nyumbani.
Naomba tu nikuache nikapumzike kidogo kwa sababu sijisikii poa yani.
Hapana, lazima nikupeleke bwana.
Basi poa, nipeleke ukaniache nyumbani.
Ila wewe hai. Wewe utaweza kusimamia ofisi yenyewe kweli?
Kwa nini siwezi?
Basi.
Ay, mana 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 mana.
Shafika sehemu yenyewe ndo hapa. Odi. Odi. Odi.
Karibu karibu. Ah, kaka huyo.
Naam, naam.
Ndio, kwema.
Aisee, kwema, vipi hali?
Safi bwana, karibuni sana.
Asante. Nimeagizwa na Brother Lemi, huu ni mgeni wako.
Ah, bali dada. Kwema. Ndio niliongea na Remi, ehe, alinipa taarifa zake huyo kuhusiana na mpangaji mpya.
Ya, ndio mpangaji mwenyewe ndo huyo hapa.
Ah, basi dada, karibu sana.
Asante.
Ndio. Karibu sana, sisi tupo hapa.
Ya.
Vipi kaka, karibu sana.
Kaka, nipo tunajua tena.
Ndio.
Lakini nimemaliza.
Basi hamna shida, mimi nadhani kila kitu mshaongea wenyewe tayari.
Tushamaliza sisi, hamna shida.
Ah, haina shida. Karibu dada.
Asante.
Ah.
Dada, mimi naondoka.
Karibu.
Haya, haya, asante.
Ay, mana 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 mana.
Nakuja kuku.
Jana vipi?
Poa brother, vipi?
Shwari kama kawa.
Fresh, mambo yanaendaje?
Fresh.
Ndio.
Mwanangu, unajua hii sura sio ngeni kwako. Tunakutana sana mimi na wewe kwenye matukio.
Ndio.
Na inaonekana unanifahamu vizuri sana.
Ah, kawaida.
Ndio. Unafahamu chochote kuhusu mimi?
Chochote kuhusu wewe?
Yeah.
Labda ungesema vyote kukuhusu wewe. Maana na vingi ninavyovijua kuhusu wewe.
Kuna chochote unachokijua uniambie? Unaonekana unanijua kuliko ninavyojijua, si ndio?
Na kwa namna gani yani kwenye maisha yako au kwa namna gani? Maana sio kwamba naweza nikakujua sana hata wewe nikushindi, no. Ila kuna vingi navijua kuhusiana na wewe. Labda tungesema kwa vyovyote ninavyovijua.
Unavijua vingapi kuhusu mimi?
Ah, brother, wewe mwenyewe unajijua brother. Kwa kuna vingi sana yani ambavyo
Naweza mimi najijua, lakini inawezekana wewe unanijua vizuri zaidi. Unaweza kuniambia unachokijua kuhusu mimi?
yani nina vingi ninavyovijua. Unajua hata hao wake za Shamte wale wote mimi najua wale ni watu zako, watu wako. Alafu isitoshe mbaya zaidi hadi ile mimba jamaa analea ni ya kwako. Najua hicho kitu. Achilia hao wake. Bosi mwenyewe, bosi wangu mimi. Najua kama unachuna tu pale kwa bosi. Achilia rafiki yake na bosi wangu mimi yule, siku moja na wakuta amekaa na bosi basi wanateta wana wewe. Najua alikuwaga ni siku hiyo umepigiwa simu ni wewe. Achilia Neema yule wa Mwembeni pale. Najua ni wako. Fatuma yule pale kwa mzee nani pale, si ukikatisha kuna kona fulani karibu na ile baa pale, najua yule ni wako. Alafu mbaya zaidi ni kwamba na ushahidi yani. Unajua?
Unaona? Yaani nina ushahidi yani. Najua wewe ulikuwa hujaniona siku ile. Ila niliamua kwenda kitu na ushahidi.
Kwani wewe na Zai yani koje?
Zai yule nanili yako yule. Bosi wangu yule mimi. Yule ndo ananifanya mimi naishi mjini hapa.
Nataka unisaidie kuhusu hilo.
Ndio.
Unaweza kuficha siri?
Kwa upande mwingine naweza kusema naweza, kwa upande mwingine naweza kusema inakuwa ngumu kidogo. Si unajua?
Tatizo pesa au?
Ndo shida zetu, ni shida yangu. Wewe unadhani mimi mjini naishi vipi hapa ndugu yangu?
Je, namba yako?
Hivi ndo vitu tunavipenda sisi. Unajua maana hapa mjini bwana. Namba hii hapo. Hapo wewe ukifanya chochote kitu utaona jina linakuja Moa wa Tabora.
Moa wa Tabora.
Meua.
Okay, tafuta.
Hamna noma.
Kiswahilini. Kivumbi Uswahilini,